Zangu waandishi wa habari kwenye mkutano huu ambao tumeuandaa hapa kwenye kumbi za Serena, lakini pia kwa heshima kubwa niwakaribishe mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans ambao wanatufuatilia mubashara kupitia Azam TV na wengine ambao wanatufuatilia pia kupitia vyombo mbalimbali vya habari ambao vinaruka live sasa hivi. Bila kusahau pia mkutano huu unaruka live kupitia Yanga TV, kwa hiyo kule YouTube nenda ka subscribe Yanga TV kwa ajili ya kufuatilia mubashara mkutano huu. Kwa kwanza ningependa kutambulishe meza kuu ambayo tuko nayo hapa. Tuko na afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Young Africans Mr. Andrew Mtine, lakini upande wake wa kushoto Mr. Andrew Mtine tuko naye mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Daktari Rashid Mfaume, lakini pia upande wa kulia wa mtendaji mkuu amekaa CPA Haji Mfikiwa ambaye ni mkurugenzi wa mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans. Kubwa tumewaitia kwa makubwa mawili ambayo tutakwenda kuyazungumza asubuhi ya leo, na kwa kuanza kufahamu jambo la kwanza ambalo limekutanisha hapa, ningependa nimkaribishe sasa afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Young Africans Mr. Andrew Mtine aweze kutueleza ni lipi kubwa ambalo Young Africans tumwaita asubuhi hii.
Assalamu alaikum. Habari za asubuhi. Today is a very important day because Young Africans, in partnership with the Regional Commissioner's Office, working through the Regional Medical Office, and in mentioning this, I recognize the presence of Dr. Rashid Mfaume, the Regional Medical Officer, who is with us today and will address us later. We as Young Africans Football Club are in partnership, as I have said, with the Regional Commissioner's Office, with technical and financial support from UNICEF. As you all are aware, we have been the implementing partner for UNICEF in previous endeavors, in particular the COVID, and now we are cooperating or collaborating with them in taking steps towards sustainability, creating awareness on the prevention and control of waterborne diseases. As you may be aware, there is a wide range of microbes, including but not limited to the current cholera outbreak in Dar es Salaam. The objective of the initiative is to educate the public about the necessary preventive measures during this outbreak and after the end of the outbreak. The measures to be undertaken by the community will be addressed by Yanga through various activities, which will include activation beginning on Sunday and ending on Wednesday with these various activations. Yanga appeals to all its supporters and the country at large to support this very important endeavor so that we may collectively educate each other and collectively sensitize each other in this awareness program. Yanga and the Regional Commissioner's Office are taking a proactive approach to strategically address the nation or the situation by launching a campaign to create awareness and educate the public in a sustainable approach. I wish to emphasize that we are committed to supporting the government in addressing all causes of diarrhea and vomiting, including cholera, the cholera outbreak in Dar es Salaam. We are pleased to partner with the Regional Commissioner's Office in this critical campaign to raise awareness about all the causes of diarrhea diseases, including cholera. As a sports club, We are committed to promoting health and well-being among our fans and communities, as we had demonstrated before when we kicked off the COVID-19 vaccines, the campaign. Ladies and gentlemen, this is the long and short of our commitment as Young Africans and our responsibilities towards the nation. I thank you.
Thank you very much. Thank you. Okay.
Thank you, Mr. CEO. Na kwa kifupi ambacho ametueleza mtendaji mkuu wa klabu ya Young Africans, baada ya kumaliza fezi ya kwanza kwa mafanikio makubwa, Young Africans kushirikiana na UNICEF, na wote ni mashuhuda, tulisaini mkataba mbele yenu, tulifanya awareness kubwa sana kuhusu ugonjwa wa COVID-19, na mwisho wa mafanikio yale ndio yametufikisha leo kwenye kuzindua fezi ya pili. Safari hii tukishirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam chini ya uratibu wa ofisi ya mganga mkuu, tukienda kutengeneza awareness kuhusu magonjwa ya mlipuko ikiwemo ugonjwa wa kipindupindu. Young Africans, kwa mujibu wa CEO, tumekubali kushirikiana na serikali kuhakikisha tunakwenda kutoa elimu kubwa, kushirikiana na ofisi ya mganga mkuu na kuhakikisha mitaa yetu ya jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla inakuwa salama kupambana na magonjwa haya ya mlipuko. Kwa sasa napenda nimkaribishe mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Daktari Rashid Mfaume, ambaye naye atatupitisha kitaalam sasa partnership hii ya Young Africans na ofisi yake nini inakwenda kufanya kwa jamii kubwa ya Dar es Salaam. Karibu sana Dr. Rashid.
Asante sana kaka yangu ALLY Kamwe, afisa habari wa Young Africans Sports Club. Lakini kipekee nimshukuru sana afisa mtendaji mkuu wa Young Africans Sports Club kaka yangu Andre Mtine, mkurugenzi wa mashabiki na wanachama. Lakini pia niwashukuru sana mashabiki, wanachama na wapenzi wote wa Young Africans Sports Club. Mnifikishie pia salamu kwa rais wa Yanga Engineer Hersi Said kwa yeye kuridhia majadiliano na makubaliano ya ushirikiano kati ya Young Africans Sports Club kwa msaada wa kiufundi na wa kifedha kutoka UNICEF, lakini pia kuweza kushirikiana na serikali ya mkoa wa Dar es Salaam.